Moja kwa moja kutoka nyumbani kwa Aunty Ezekiel, au unaweza kumuita Mama Nono, kwa leo rasmi baada ya kumuona mtoto kwa mara ya kwanza baada ya kutimia siku 40. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni BonaTV. Mbele yangu yupo Kusah, yupo Aunty. Wao wenyewe wataweza kutuambia kwamba imekuwaje wakatoka wote. Inawezekana pengine wametoka lakini sivyo ambavyo tunafikiria. Habari yako?
Safi.
Uko vizuri?
Poa.
Za kupendeza.
Mungu anisaidie.
Kusah ni aje?
Bwana safi.
Kama kawa.
Mungu mwema.
Okay, kwanza auntie, hongera sana.
Thank you.
Okay. Labda siku hii ya leo ungetuelezea furaha yako mara baada ya kufikia siku 40 baada ya kujifungua.
Najisikia furaha kwa sababu obviously yani umeenda kupata mtu mwingine katika familia yako. So I'm so happy. Yeah.
Jina rasmi maybe pengine watu wanalitamka sivyo. Hebu tuambie rasmi jina.
Anaitwa Norman. Yeah.
Nono.
Au Nono, yeah. Nono ni AKA tu lakini anaitwa Norman.
Labda maana halisi ya Norman.
Norman ni kijana msikivu, mtulivu, asiyekuwa na mambo ya machafu, yani mpenda dini. Ni jina la Kiislamu.
Na Nono?
Nono is just AKA.
Okay, sawa. Siku hii hapa leo ni siku ambayo mama akitoka na mtoto rasmi, watu wanampenda kumfahamu au wanamfahamu rasmi baba wa mtoto na mama wa mtoto. Labda official kupitia wewe mwenyewe ungeweka kuliweka sawa ili tuwekee sawa.
Mi binafsi sioni cha kuweka sawa kwa sababu kama wewe mwenyewe ulivyosema, siku special ikifika mtu anapenda kuona baba mtoto na mama mtoto. So watu wanatakiwa waone, hatutakiwi kuwatangazia kwamba sasa jamani huyu ndio baba mtoto. Ah, jamani nimezaa na Watanzania.
Okay, official Kusah ndio baba mtoto au baba Nono.
Yeah.
Sawa. Auntie, kabla kufika siku ya leo stories zilikuwa ni nyingi sana mitandaoni. Mara sijui mwingine anaongea hivi, mwingine anaongea hivi, mimba ya auntie sijui ya Kusah, mara sijui anataja baba mzazi mwenzako wa zamani, mara sijui sponsor. Kipindi kile ambacho kuna ujauzito, ulipokuwa unakutana na story kama zile kwako na mwenza wako, nini kilikuwa kinatokea behind?
Nothing. Kwa sababu mwisho wa siku yale ni maisha ya mtandaoni na sisi tunaishi maisha yetu binafsi na sio mtandaoni. Kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tunajua nini kinaendelea. So hakukuwa na chochote ambacho kinaendelea. Kila tukiona tunacheka, maisha yanaendelea.
Comment zilikuwa zinaenda nyingi sana kwa Kusah, mdogo wangu, mdogo wangu. Watu wakakaa njia panda kwamba mbona kama kweli, mbona kama uongo. Ni plan ambayo mliipanga mdogo wangu ama ulikuwa nini ambacho pia mnakificha pale?
Hatufichi kitu. Ukiangalia kiuhalisia kabisa Kusah ni mdogo kwangu. Mimi ni mkubwa, so anaweza kuwa mdogo wangu. So hakuna kilichokuwa tunakificha, lakini naweza kuendelea kumuita mdogo wangu even kama leo ni baba Nono, lakini bado kwangu ni mdogo. That's it.
Okay. Kusah, narudi baba Nono.
Niambie chief.
Okay, kipindi ambacho mmeanza mahusiano labda na auntie, maybe kuna mtu anaweza akaona mbona ghafla, alafu amezaa ghafla, labda kwa ufupi, labda mahusiano mpaka kufika kulifanya ile leo yamechukua muda gani?
Mi siwezi kuelezea sana mambo mengi kwa sababu kuna vitu vingine inabidi viwe ni siri ya familia. Isiwe kila mtu ajue kitu chako kwa sababu mwisho wa siku ni maisha, hata kikitokea kibaya hamna wa kusaidia. Kwa hiyo hamna story nyingi ambayo ipo, lakini in short nilikuwa naye, tulikuwa na plan na tumefanya tulichokifanya. Yeah.
Wakati unakutana na story ile kwamba mimba ya auntie hajui ni ya nani, labda sijui wanasema ni ya Kusah, wengine wanasema ya baba mtoto wake wa mwanzo, wengine wanasema ya sponsor. Wewe ambaye ndio ulikuwa mhusika na unaamini kwamba mhusika, haikuletea shida au tatizo au mistake yoyote kwenye mapenzi yenu na auntie?
Yeah, ilikuwa inatufurahisha tu. Wanacheka tu na enjoy. Sasa sina uhakika mzee wangu. Hamna tatizo lolote. Nilikuwa nafurahi tu na uwezo kuwazuia watu kuongea na si kila mtu lazima umjibu. Kwa hiyo nilikuwa na enjoy tu mimi, yeah.
Okay, official Baba Nono leo Kusah, labda chochote cha kushare na Watanzania ama cha kuambia Watanzania wale ambao walikuwa wana maneno tofauti wanaongea juu yenu.
Mimi siwezi kumrekebisha kila Mtanzania, ila atakayeongea anavyoongea ni yeye, kwa sababu huwezi kuzuia furaha ya mtu. Huenda mtu kuongea ndio furaha yake, ila mwisho wa siku mimi na maisha yangu ambayo ni private na familia yangu na najua naishi vipi nayo. Nadhani si kila lazima kila mtu ajue kuhusu mimi sana. Yeah.
Na pia kuna comment moja ya auntie niliwahi kuiona kwamba aliwaambia watu kwamba mbona mnapata shida ya kumpa mtoto baba ambaye hahusiki. Hiyo comment nayo baada ya kuikuta ile tu comment ulichukulia kawaida ni vile vile tu kuwaficha Watanzania, ama ilikuletea labda kidogo kahisi kwamba mbona kama inawezekana pengine ikawa sio kweli?
Alivyokuwa anaandika nilikuwa naye na nilikuwa namwambia andika hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo na hayo ni maisha ya Instagram. Yaani maisha ya Instagram na maisha yetu ni vitu viwili tofauti. Yeah.
Okay, wewe ndo mwanaume na ambayo mmeshakifanya sasa, mmezaa mtoto. So maybe kuna plani za ndoa mmepanga ama ni kitu gani ambacho kitaendelea mbele?
Inshallah kila kitu kizuri ni heri. Kwa hiyo ikifanikiwa kutokea ndoa ipo, itakuwepo tu. Yaani itatokea na wataona kama alivyoona sasa hivi, hatukuhadisia lakini wameona. Kwa hiyo sio kile unachokipanga kila mtu akijua, lakini wataona na si tuko sawa kabisa. Kwa hiyo huenda mengi yatatokea hapo kati.
Auntie tunafahamu ni mtoto wa pili, labda kwako Nono sasa hivi ni mtoto wa
Mtoto wa pili pia. Yeah.
kwako auntie, nikiwa namalizia na wewe, labda kipindi kile kile cha ujauzito, kwa sababu leo tutazungumzia kuhusiana na ujauzito na mimba. Kipindi ambacho msanii mwenzako Shamsa alitoa ile kauli kwamba auntie hajui mimba ni ya nani, kama ni ya Moze ama Kusah ama sponsor. Ile kauli ilikuathiri ama ulichukuliaje kwa namna gani?
Haikuniathiri kwa sababu nilimwona ni mtu ambaye yuko katika kuongea kwake tu na sio mtu anayemaanisha, kwa sababu asingeweza kumaanisha kitu ambacho hajafanya yeye. Mi ndio the one ambaye najua mimba ni ya nani, sasa yeye anisemee kwa sababu gani? So haikuniathiri chochote, nilimwona tu katika harakati zake za kuongea.
Sawa, wanawake wanakuwa kuna vitu wanaviangalia ama vigezo kufikia mpaka ukaamua kumchukulia mtu mimba na ukamzalia. Labda mimi ningependa hata vitu viwili ambavyo ulihisi hivi ni sahihi kwa Kusah na mimi nikazaa naye.
Mi kwanza niseme sina kitu sahihi cha kusema eti ndio sababu ya mimi kuzaa naye, lakini ni mahusiano yetu yalifikia time tukaona kwamba tunatakiwa kujenga familia. So tukaamua kufanya familia. Lakini nikisema kwamba nina sababu maalum nikakaa kwamba huyu ndo nafaa sasa kuzaa naye, hapana. Niliona tu ni mtu ambaye anafaa kujenga familia na mimi.
Chochote cha mwisho ambacho unatamani kumwambia Kusah leo kuhusiana na hii situation nzima?
Oh, unahisi nitamwambia nini?
Mimi sijui.
Nampenda. That's it.
Kusah, neno kwenda kwa auntie.
Namheshimu, namthamini, na licha tu ya kuwa mpenzi wangu au mzazi mwenzangu, ni ndugu yangu pia, ni dada yangu kama alivyosema. Kwa hiyo ananiongoza katika vingi. Ni nguzo yangu mojawapo. Kwa hiyo mimi niseme tunampenda sana na uwepo wake ni kitu kikubwa sana kwangu. Yeah.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
E bana, walikuwa ni Baba Nono pamoja na Mama Nono. Tumepiga nao story. Bona TV, mimi naitwa Salehe Classic. Usisahau ku like, ku subscribe na ku comment ili uwe wa kwanza kupata more information tunazokuwekea kutoka kwenye channel yetu.